Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Yusufu Bundala, na hapa anatupitisha kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa mara tu baada ya CAF kutoa ranki yao. Simba nafasi ya 5, Young Africans nafasi ya 12. Tuanzie hapa, ina maana gani katika soka letu la Tanzania?
Kwanza ni hatua kubwa sana, ni kitu ambacho tunapaswa kujivunia kwa sababu kule ambako tumetoka na hapa tulipo hivi sasa inathibitisha kwamba kuna namna ambayo tumepiga hatua. Moja kati ya kitu ambacho tumefanikiwa ni kuwa na mwendelezo mzuri kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa Simba, lakini pia Young Africa, na ndio maana ukija kwenye vilabu 16 ambavyo vinashika kwenye hizo nafasi za kwa mujibu wa renki za leo, Simba ikiwa nafasi ya 5, Yanga 12, inathibitisha kulingana na nyakati ambazo amekuwa nazo kwenye michuano ya kimataifa, na ndio maana uwezo ukamkuta Azam labda nafasi ya 5 hiyo ama 12, uwezo ukamkuta Singida Black Star, japokuwa pia kwenye ligi wamekuwa na nyakati nzuri, lakini tunaangalia kwenye michuano ya CAF. Hiki ndio kitu ambacho tunapaswa kujivunia kwa sababu unaona namna ambavyo tumekuwa na mafanikio makubwa kwenye mpira wetu, kama ambavyo imekuwa kwenye national team hivi sasa. Tunafanya vizuri AFCON hivi karibuni tumekuwa na nyakati nzuri sana, lakini CHAN pia tumeanza vizuri. Kwa hiyo inathibitisha kuna namna ambayo tunapiga hatua kwenye swala la soka upande wetu, kitu ambacho baadhi ya mataifa wanakosa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni kitu kizuri kwa upande wetu, lakini tukija sasa kwenye manufaa ya hivi vilabu viwili ama namna gani ambavyo tumenufaika na hilo, utagundua kwamba kuna namna ambayo tumepiga hatua, kwa sababu kwa Simba ameenda karibia mara 6 robo finali, lakini kiujumla sasa hapo CAF Champions League na CAF Confederation finali ikiwa ni moja.
Yes.
Maana yake kushika hiyo nafasi ya 5 sio kwa sababu tumempendelea. Ameshika hiyo nafasi ya 5 sio kwa sababu labda na ukaribu na watu wakubwa, si ndio? Ni kulingana na nyakati nzuri ambazo amekuwa nazo kwenye michuano ya kimataifa. Of course Simba ukimtazama ni kama ameachana kabisa, yani unaweza ukasema amejiondoa kwenye nini ambacho kinaendelea ndani ya ligi kuu. Yaani karibia misimu minne unaona kitu gani ambacho amekuwa nacho afanye vizuri, lakini kwenye michuano ya kimataifa kila taswira, kila nyakati mbaya ambazo anapitia ligi kuu huwa zinabadilika. Kila wachezaji ambao wanaonekana ni wachezaji wa kawaida, lakini wanapokuja michuano ya kimataifa tunaona taswira namna ambavyo inabadilika. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kwa upande wa Simba, lakini pia Young Africans nao wamekuwa na nyakati nzuri kwa hivi karibuni. Nafikiri kwenda finali CAF Confederation, lakini hatua ya makundi pia robo finali CAF Champions League, kuna namna ambavyo imewaongezea credit, na hii unakuja sasa kwenye namna ambavyo mwitikio umekuwa ni mkubwa.
Watu wanabezana pia kwenye swala hili. Simba nafasi ya 5, Young Africans nafasi ya 12, lakini bado wote wanaanzia raundi ya awali, preliminary stage.
Ni sio kitu ambacho tunapaswa kujichukulia kwamba ni wa kawaida. Unajua pia kuna wakubwa wenzetu. Ukienda kwenye hiyo top 5 ambako Simba yupo sasa, kuna Mamelodi, kuna National Ahly, kuna Pyramid. Yes, Pyramid pia msimu amekuwa vizuri sana, Esperance de Tunis, sio? Sasa kawatazame hizo timu namna ambavyo zimekuwa zikiwekeza vizuri. Yaani wao kusikia mchezaji analipwa milioni 50 kwa mwezi, posho zipo, kusikia kwamba mchezaji anachukua milioni 70 ni kitu cha kawaida. Mfano mzuri Neo Maema huyo ambaye anahusishwa kuja Simba, sio?
Sundowns, yeah.
Apate nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kulingana na upana wa kikosi, lakini ubora ambao amekuwa nao. Lakini tazama pesa ambayo anachukua kwa mwezi, anachukua pesa kubwa sana, kitu ambacho kwetu bado hatujapiga hatua na kufikia kwenye hayo malengo. Unakuja kwa namna moja ama nyingine, sisi imekuwa ni ngumu sana kuvunja mkataba wa mchezaji. Yaani asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ama wanaochukuliwa na hizi timu zetu, aidha amemaliza mkataba, yes, kwa maana free agent, au amebakisha mkataba mwaka mmoja, kwa hiyo nafasi ya kumsajili na kuwepo, au unakuta ni mchezaji ambaye anakuja lakini msimu uliopita alikuwa hajacheza timu yoyote, si ndio?
Unakuwa ni free agent sasa.
Mfano mzuri Mamadou Doumbia, sio? Si mchezaji ambaye amecheza akaja na kujiunga na Young Africans msimu mzima hajacheza. Kwa hiyo unaona kumekuwa na huo ugumu ambao tunaweza kuwa tunajilinganisha na hizi majiant ya Afrika kwa maana ya Mamelodi, lakini pia National Ahly ambao wao michuano inavyoanza sio kwamba tunaenda kuishia robo finali. Malengo sio kwamba tufike hatua ya makundi. Wao moja kwa moja Nusu fainali au fainali au kubeba.
Ile kauli ya Engineer Hersi ambayo alisemaga kwamba wao kama Young Africans lengo lao kubwa ni kufikia hatua ya makundi.
Yeah.
Na hii hauoni kama pia inaidogosha klabu na kusema matarajio kama ni makundi, ukikosa makundi unajua hao wameishia raundi za nani zile za mzunguko.
Yes, ndio maana hapo nakwambia kwamba kitu ambacho namaanisha, kwa hiyo unaona hata kushika hiyo nafasi of course tuko vizuri, lakini bado hatuko kwenye hiyo level ya kujilinganisha na Mamelodi. Sisi malengo ya Young Africans amesema ni kuishi hatua ya makundi, si ndio? Hata Simba nakumbuka wakati anaanza michuano lengo lilikuwa ni kwenye hatua ya robo finali au makundi. Alianza na makundi kaja robo finali. Lakini huwezi ukamsikia Mamelodi anakuambia mimi naenda kwenye michuano ya kimataifa nikaishie makundi. Yaani kwanza utofauti unaanzia hapo. Kwa hiyo of course tumekuwa tuna nyakati nzuri sana, lakini ndivyo ambavyo tunakuwa. Yaani kusikia Simba anataka kuishia hatua ya robo finali pia ni mafanikio kwake, kwa sababu hatua za mwanzoni ilikuwa ni malengo ya kuishia makundi. Lakini Simba sasa hivi anaenda hadi finali. Au Yanga kuishia makundi, of course anaona kabisa kwa aina ya vilabu ambavyo anakwenda kushindana navyo, kwa sababu unavyoenda kwenye michuano ya kimataifa hususan CAF Champions League unakwenda kukutana na mabingwa wa ligi husika kama mtu ambaye ameshika nafasi ya pili.
Pia CAF wameona nini?
Kwa hiyo ugumu unaanzia hapo.
Ukiangalia mashindano ya CHAN yamekuja kwetu, lakini pia ukiachilia mbali hivyo, safari draw ya kwanza naweza nikasema hivyo ya zizi ambazo zitashiriki raundi hizi za awali inafanyika pia nchini kwetu.
Ya, ni mwitikio ambao tumekuwa nao. Huo ni mwitikio kama ambavyo nakwambia. Unatazama hivi sasa tunaaminiwa kupewa mashindano ya CHAN, lakini pia AFCON 2027 au 30, 27. Unaona ni hatua ambayo tunapiga. Kwa nini? Kwanza wameshatambua kwamba Tanzania ni watu wa michezo, wanapenda michezo. Na serikali na support kwenye michuano ya kimataifa. Ni mara ngapi Mama Samia anatoa pesa za magoli? Lakini kwenye michuano ya CHAN pia hivyo hivyo. Kwa kwanza inaanzia hiyo nchi husika ambayo unapeleka hizo ofa za kuwapa CHAN kuwa wenyeji wa CHAN, wana mwitikio, wanathamini hilo. Unagundua kwamba of course Tanzania mwitikio upo. Kwa mfano mzuri hivi sasa tuko uwanjani hapa, si ndio? Tazama watu ambao wamejitokeza. Ni kwa namna ambavyo watu wamekuwa na mwitikio, na of course kwa hivi sasa ni kama sio tu wadau wa mpira, lakini hata mashabiki wanajua mpira. Kwa hiyo unavyokuwa unachambua anajua nini ambacho unakichambua. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hiyo inakuja kulingana na mwitikio ambao tumekuwa nao, lakini pia utayari wa kufanya hivyo vitu vikaweza kutokea.
Itoshe kusema Simba na Yanga kwenye swala la kimataifa, Simba atengwe.
Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa, Simba atengwe. Of course kwa hivi sasa ni sahihi kusema hivyo. Kwa hapa ambapo Simba yupo hivi sasa hayuko kwenye daraja moja na Yanga. Yaani lazima akubali kwamba mwenzie amemwacha. Kwa sababu Yanga yupo hata kwenye top 10, si ndio? Yuko kwenye nafasi ya 12. Kwa hiyo Yanga anaikimbilia rekodi ya Simba. Yanga anakimbia kuivunja rekodi ya Simba, lakini Simba tayari ameshafikia kwenye hiyo rekodi na hivi sasa anapambana kufika nafasi za juu zaidi, kwa maana kutoka kwenye ile nafasi ya 5 kwenda ya 4 na zingine zinazofuata. Kwa hiyo Yanga ili afike huko kwanza anahitaji kuendelea kufanya zaidi, yani lazima kwanza muendelezo wa kufanya vitu vitokee kwenye michuano ya kimataifa awe navyo. Na ndicho ambacho unaona hivi sasa project ambayo wanaijenga, aina wachezaji ambao wanawasajili, wachezaji wengi ni vijana, lakini pia unakuwa unamuona hata engineer namna ambavyo anazungumza, anaonyesha kwamba anatamani kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa Yanga hivi sasa of course tusimlinganishe na Simba kwenye michuano ya kimataifa, lakini Simba naye akubali tusimlinganishe na Yanga michuano ya ndani.
Hebu rudia tena hapo Yusuf, watu wakusikie vizuri.
Kwa michuano ya kimataifa Yanga lazima akubali amepigwa gepo, asijilinganishe na Simba, kwamba heshimu Simba ni mkubwa. Lakini Simba naye tukirudi kwenye michuano ya ndani akubali kwamba Yanga ni moja kati ya klabu ambayo inamsumbua sana ndani ya ligi kuu.
Wale ambao pia wanaendelea kubeza kwamba Simba Sports Club mafanikio ambayo wameyapata mpaka kufikia hatua hiyo, naweza kusema ni kama ni kutokana na alivyofanya vizuri misimu ya nyuma, kwa maana ya kwamba ubora wake ulikuwepo zamani, ila sio sasa, sio hivi sasa. Ina ukweli ndani yake.
Hapana, ubora wa Simba bado uko pale pale, kwa sababu alianza kwenye hatua za makundi, akaanza kwenye hatua za awali kabisa, lakini hivi sasa Simba kwenda kwenye hatua ya robo finali sio story tena. Naona msimu huu hawakucheza nafasi, kwa maana hawakupata nafasi ya kushiriki CAF Champions League, wacheza CAF Confederation, wameenda hadi finali, si ndio? Mbali na kuwa kikosi chao kilikuwa kinajengwa, idadi kubwa ya wachezaji ambao wameingia, lakini walifika kwenye hatua za juu, si ndio? Kwa lazima upongeze jitihada zilianza, yani walianza kupanda na hivi sasa wanavuna kila walichokipanda.
Yes.
Shukrani. Bado unaendelea.
Yes, kwa hiyo tuwapongeze kwa hilo, lakini pia lazima maandalizi yaendelee kwa sababu ni ngumu sana kupanda na ni rahisi sana kushuka. Hivi sasa ukimtafuta bingwa mara tano wa CAF Champions League TP Englebert Mazembe umuone tena, si ndio? Kwa hiyo inawezekana kama ambavyo nimesema, kupanda ni ngumu, kushuka ni rahisi. Kwa hiyo aendelee kujiboresha ili kufikia hayo malengo ambayo anahitaji.
Shukrani sana.
Asante.